Weka makofi kwa Yesu. Nisikie shangwe kwa Yesu. Weka ndelemo kwa Yesu. Weka vigelegele kwa Yesu. Pekee anastahili. Pekee anastahili. Pekee anastahili. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lord, I bless your name. Nalibariki jina lako Kristo Yesu na kulitukuza. Pekee wewe unastahili. Jina lako ni kuu kupita majina yote. Ni jina lenye uweza, jina lenye nguvu, jina ambalo ni majibu kwa kila hali ambayo tunaipitia. Baba, asante kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Unapowahudumia saa hii, tembea katikati yao. Ruhusu nguvu yako ipate kutenda kazi katika maisha yao. Baba, asante kwa sababu unasema unalituma neno lako ili kumuinua mnyonge toka mavumbini, ili Baba apate kuketi pamoja na wafalme. Asante saa hii kwa sababu kuna mnyonge mmoja ambaye unamuinua. Asante sababu saa hii kuna mtu mmoja ambaye amekata tamaa ambaye unamuinua. Asante sababu kuna mtu mmoja ambaye akili yake imevurugika saa hii na Bwana unaingilia kati. Mungu, asante kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye anahisi kupoteza tumaini na unafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Lord, I trust you and believe you. Asante kwa kuwa peke yako wewe ndiye Mungu na peke yako ndiye muweza. Ninalibariki jina lako katika jina kuu la Yesu Kristo. Waweza kumpa Yesu Kristo makofi. Unaweza kumpa Yesu Kristo makofi. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Unaweza ukaketi katika jina la Yesu. Praise team, asante sana. Mungu awabariki kwa kazi njema. Watoto tafadhali kimbia huku mbele ili niombe pamoja nanyi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Sante Yesu. Sante Yesu. Mungu ametupa uzao katika kanisa hili. Hii ni dalili tosha. Ukiona una watoto wengi namna hii, tambua you have a fruitful church. Una kanisa ambalo lina uzao. Hallelujah. Na kama uko hapa mama na unatarajia kupata ujauzito, umekuwa na matatizo ya ujauzito, wakati naomba kwa ajili ya watoto hao, unaweza ukaweka mkono katika tumbo lako na muamini Mungu pamoja nami wakati ninaomba. Hii ni dalili tosha ya kwamba Mungu ametupa uzao. Amina. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya mchana huu wa leo, na kipekee sana kwa ajili ya watoto hawa wazuri ambao Mungu umenipa katika kanisa hili. Baba Mungu, hii ni dalili tosha, ni ushuhuda katika mikono yangu ya kwamba hili ni kanisa lenye uzao. Baba, asante kwa ajili ya watoto hawa ambao umenipa, nami sasa ninasimama Bwana kutamka asante kwa ajili yao. Na sasa ninasimama kuziombea hatima zao katika jina la Yesu. Ninaomba ukazilinde, ukazitunze na kuzihifadhi. Baba, ninakataa kila plani na kila mpango wowote ule mwovu shetani. Ninatangaza ya kwamba hakuna chochote adui anakiwaza juu yao kitakachofanikiwa. Nasema mabaya hayatawakaribia hawa, wala uharibifu hautakuwa sehemu ya maisha yao. Watakuwa mbali na kuonewa katika jina la Yesu Kristo. Wamelindwa hawa, wametunzwa, wametengwa kwa ajili ya kazi ya ufalme. Baba, ninasimama kuinunua hatima yao kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, nikitamka ya kwamba hawatatumika katika madhabahu yoyote ya kipepo katika jina la Yesu. Wamepandwa katika nyumba ya Mungu, wamepandwa katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Hakuna mwanadamu yeyote atakayekuja kuwa-initiate, kuwaanzisha kuingia katika madhabahu za kipepo, madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi. Ninatangaza ulinzi katika jina la Yesu. Natangaza amani katika jina la Yesu. Nawatangazia furaha katika jina la Yesu. Ninawataja ya kwamba wao ni vichwa wala sio mikia. Nawataja ya kwamba ni wa kwanza wala sio wa mwisho. Nawataja ya kuwa wako juu sana na wala hawako chini katika jina la Yesu Kristo. Miongoni mwao wako watu wakuu watakaotawala na kutikisa ulimwengu huu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaiombea hatima ya kila mtoto, nasema imelindwa katika jina la Yesu Kristo. They will operate in the faculties ambazo Bwana umekusudia wapate kuoperate kwazo. Watatembea katika kila ambacho Bwana umekusudia wapate kutembea kwacho. Ninawalinda hawa, ninawatunza na kuwahifadhi katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Pokea baraka ya Mungu aliye hai juu yako. Mungu akulinde na Mungu akutunze. Pokea mkono wa kimbingu juu yako ambao utayaongoza na kuyalinda na kuyahifadhi maisha yako. Damu ya Yesu Kristo inafanyika fidia katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akulinde na Mungu akutunze na Mungu akuhifadhi. Bwana Yesu Kristo akayafanikisha maisha yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Naongeza makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Hallelujah. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Praise team, mmefanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki sana. Najisikia kuwa na heshima kubwa sana kuhudumu pamoja nanyi katika madhabahu hii. Mnafanya kazi njema. Jamani, tumpigie Yesu Kristo makofi kwa ajili ya timu hii. Nasema tena, mpigie Yesu Kristo makofi kwa ajili ya timu hii. Nasema mpigie Yesu Kristo makofi tena. Thank you Jesus. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Pekee Yesu anastahili. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Baba, nasema asante. Tunapoingia sasa katika neno lako, sema nasi Mungu, kwa kuwa sisi nasi tunasikia. Muinue kila mmoja sahi na uisha maisha ya kila mmoja katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Samuel wa pili sura ya 9 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 7. Samuel wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuabudu pamoja nasi. Mungu akubariki sana kwa kuchagua kuabudu pamoja nasi. Asante kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo siku nyingi, lakini leo umepata nafasi ya kututembelea. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki pia wewe ambaye unaungana nami sasa hivi katika social page zote za MTBC na katika account ya Pastor Dickson Mtalitinya ya YouTube channel. Mungu akubariki sana wakati unajiunga nasi, lakini katika ukurasa wetu wa Facebook wa MTBC Ministries, Mungu akubariki sana wakati unachagua kufanya hivyo. Asante kwa ajili ya wale ambao wanaungana nami kupitia Fountain Radio 89.7, lakini wanaungana pamoja nami saa hii kupitia Wapo Radio 99.5 Dar es Salaam na Pwani. Mungu akubariki sana kwa vile ambavyo unafanya hivyo, na Yesu Kristo akubariki sana kwa kuchagua kufanya hivyo. Amina. Mungu akubariki sana. Tuko katika maombi ya siku 40 na maombi ya wiki ijayo tutakuwa tukiomba sana kwa ajili ya MTBC Ministries, na nitawaambia baada ya mahubiri haya nini hasa nataka tuweze kuombea. Lakini siku ya Ijumaa tutakuwepo hapa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa ajili ya masaa 12 ya maombi, tukiwa tumefunga na kutafuta uso wa Bwana. Kwa hiyo kama unaweza, najua wengine mtakuwa mko kazini, Mungu akubariki sana sana wakati wote utakapopata muda wa kuungana nami, kama ni saa 4, saa 5, saa 6, saa 10, saa 11, we njoo. Hata kama ni saa 12 kasoro 5, njoo ungana pamoja nami kuomba. Lakini nitakuwepo hapa kwa ajili ya maombi ya masaa 12 kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya MTBC, kwa ajili ya maono haya ambayo Mungu ametupatia. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii tumekuwa na maombi ya siku 3 bila kula na masaa 72 Jumatatu mpaka Jumatano, na ilikuwa ya baraka sana. Na nilikuwa nikimuomba Mungu sana katika maombi kadhaa na ahadi nyingi alizosema, lakini moja nilimuomba Mungu sana nipate ufafanuzi kwayo. Unajua Mungu anapokuwa, our God is a progressive God. Yani ni Mungu ambaye anafunua kitu kidogo kidogo kwa kadri anavyosema. Mnakumbuka kama miaka 3 hivi iliyopita Mungu alisema nami kwa habari ya kupanda makanisa 150 katika nchi hii. Na Mungu akaniambia wakati amekuja, God was so specific.
Mungu alisema sana, akasema kwamba unahitaji kupanda kanisa moja katika kila wilaya ya nchi hii. Na nimekuwa nasumbuka sana na swali moja limekuwa likinitesa ndani yangu. Kama Mungu anataka nipande kanisa moja katika kila wilaya ya nchi hii. Tanzania nafikiri ina wilaya 132 kwa takwimu ambazo zimepita 132. Sasa kwa nini Mungu aniambie nipande makanisa 150? Kwa nini Bwana anasema? Lakini mnakumbuka nafikiri kuanzia mwezi wa 9 wa 10 mwaka jana Mungu alianza kuzungumza na kanisa, na mmenisikia sana nikisema mahali hapa ya kwamba Mungu alikuwa anasema I'm giving you an international leg. Kama maombi hayo mmeyasikia nikiwa nayaomba sana, na Mungu amekuwa akiyasema, na matamshi hayo Mungu amekuwa akiyasema. Kwa hiyo Mungu alikuwa akiniambia I'm giving you international leg, international leg. Kwa hiyo nilikuwa napata shida sana ya kwamba Mungu unaniambiaje makanisa 150 na una maana gani wakati tuna wilaya 132 tu. Mungu akaniambia katika maombi ya siku hizi tatu ya kwamba MTBC itakuwa na zaidi ya makanisa 20 katika mataifa mengine zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo kuna wachungaji tutawatuma kutoka hapa MTBC, haleluya, na kwenda kufungua au kutoka katika branches zetu za MTBC tulizonazo Tanzania kwa ajili ya kufungua makanisa katika mataifa mengine ya nchi hizi. Na sitashangaa nikisikia watu wanaanza kupata waume wa mataifa mengine. Sitashangaa nikianza kuona watu wanapata kazi katika nchi nyingine, kwa sababu najua wanatangulia kutuwekea makao kule ili sisi tuende. Haleluya. Ya, kwa hiyo na kuna watu wanaenda kuinuliwa kama wachungaji wa makanisa. Mimi sitaenda kuchunga hayo makanisa katika hizo nchi. Mimi nitakuwa nawatembelea tu. Haleluya. Naweza nikaja huko kwenu na kukaa angalau mwezi mmoja na kuwabariki na neno la Mungu, alafu narudi Moshi. Mimi my base is Moshi. Hebu mwambie jirani yako base ya pastor ni Moshi. Hii ndio base, hapa ndio headquarter ambayo Mungu anataka niendelee kukaa na amekwisha kutuagiza. Nafikiri baada ya mahubiri haya nitawaeleza maono ya MTBC kwa sababu tuko hewani na kila mtu anasikia. Wakati mwingine watu wengine hayawasaidii sana, nyie watoto wa nyumbani yanawasaidia sana. Amina. Kwa hiyo nitazungumza mambo ambayo Mungu amekuwa akizungumza na mimi progressively kuanzia, yani taratibu kidogo kidogo, kuanzia mwaka 1993 na jinsi ambavyo Mungu amekuwa akiyafanya akiyatimiza maono haya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jiandae. Hebu mwambie jirani yako jiandae. Ukisikia shauku ya kwenda kusoma nje ya nchi, apply. Haleluya. Ukisikia shauku ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi, apply. Haleluya. Kama ulikuwa na ndoto ya kuapply kwa ajili ya green card visa, sasa ndio wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nini? You have the anointing. Haleluya. Yaani ndio hivyo Bwana amekwisha kusema. Kwa hiyo nenda uka-apply. Na kama ulikuwa huna passport, una ile passport ya makaratasi tu ya kusafiria kwenda mara moja ukirudi imekwisha, acha huo ujinga. Hebu mwambie jirani yako acha huo ujinga. Katafute passport. Haleluya. Mwambie jirani yako acha ujinga. Katafute passport. Haleluya. Bwana asifiwe. Nenda uwe na nini? Na passport. Anza kujiandaa, ishi kama mtu mwenye matarajio ya kazi na kule mtu Mungu anataka. Kuna watu wana shauku za kufanya kazi nje ya nchi, kuishi nje ya nchi. Mungu akupe neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mungu huwa anaanza na madhabahu alafu analeta into the congregation. Kwa hiyo kama Mungu ameshasema ametupa international leg. Wakati Mungu ananiambia ninakupa international leg, nilikuwa nadhani labda ni watu watasafiri kutoka mahali hapa au mimi nitasafiri kwenda katika nchi hizo. Haleluya. Na kwa miaka mingi sana nimekuwa nakataa kusafiri nje ya Tanzania. Haleluya. Nimesafiri tu nchi za East Africa hapa, sikutaka kwenda huko kwingine kote, sikuwa nataka. Haleluya. Bwana asifiwe. Haikuwa shauku yangu kusafiri kwenda huko, lakini kwa ajili ya kingdom assignment ambayo Mungu ananipatia sasa nitaanza kusafiri. Haleluya. Mwambie jirani yako pastor ataanza kusafiri. Kwa hiyo usije ukashangaa nakwambia nasafiri sasa naenda China, usije ukashangaa nakwambia nasafiri sasa naenda Japan, usije ukashangaa nakwambia nasafiri sasa naenda nchi za Uholanzi hizo za Scandinavia, usije ukashangaa nakwambia naenda Canada, naenda Marekani. Usishangae. Bwana asifiwe sana, sababu ni wakati. Hebu mwambie jirani yako ni wakati. Mwambie tena ni wakati. Ni wakati wa kufika na kukanyaga ili watoto waje kukanyaga kuanzisha huduma. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama una hiyo ndoto ya kuwa mchungaji katika kanisa la MTBC, ulikuwa sema mimi nimesikia Tanzania, mimi nimeitwa kimataifa, nao mwambie jina lako sasa ni wewe ndio pasa anayesema na wewe. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwingine akasema mimi nahisi kuolewa na Mchina, jina la Bwana libarikiwe. Ndio saa. Ndio saa yenyewe. Hebu mwambie yako ndio saa. Hii ndio saa yenyewe. Na Mungu akubariki sana. Na may the Lord God give you life. Mungu akupe maisha ili uweze kuona the fulfillment of this vision. Hallelujah. Mungu akupe maisha ya kuishi na kuona utimilifu wa maono haya. Amina. Na Mungu akusaidie, usiogope. Wengine unajua mimi mchungaji sijasoma, sasa sielewi yes no, Kiingereza yangu ni yes no, yes no. Sikiliza, uhitaji kujua Kiingereza ili kwenda kuishi. Kwa mfano hata leo nikienda na Kiingereza changu kuhubiri katika nchi za Scandinavia, hawatahubiri Kiingereza. Mimi nitahubiri kwa Kiingereza, watawatafsiria kwenye lugha zao. Sasa kwa nini nijisumbue na Kiingereza? Nikienda kule nahubiri Kiswahili, wanawatafsiria kwenye lugha zao. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Oh, hallelujah. Sijui kama kuna watu wananielewa. Amina. Ukienda China huwezi ukasema naenda kuzungumza Kiingereza. Ukifika kule hata ukiongea Kiingereza wanawatafsiria kwenye lugha zao. Sasa kwa nini nijisumbue nikienda China nianze kuongea Kiingereza? Naanza kuongea Kiswahili tu, alafu wao wanatafuta mkalimani wa kutafsiri kwenye lugha yao. Very simple. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haina maana usijisharpen Kiingereza. Kwa hiyo anza kujifunza Kiingereza. Kama ulikuwa na ndoto ya kujifunza Kifaransa, anza kujifunza Kifaransa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna nchi utaenda ukifika kule wanaongea Kifaransa tu, eh? Kwa hiyo anza kujifunza, anza kusoma, anzeni kujiandaa. Mungu analipeleka kanisa mahali anapotaka kuwa. Mungu alipokuwa ananiambia MTBC it is a global mission. Sijui kama umeelewa. It is an international mission. Kwa hiyo ni taifa au kanisa la kimataifa, lina mission, lina ujumbe wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sina haraka, hebu mwambie yako sina haraka, lakini we must come to the fulfillment of this vision. Lazima tuje katika utimilifu wa maono haya. Na may your eyes, Mungu afungue macho yako uweze kuona katika jina la Yesu Kristo. May the Lord God raise your capital. Mungu aanze kuinua mtaji wako ili uanze kutransit, uanze kuhama na kusafiri katika mataifa ambayo hukuwahi kusafiri. Na namsikia kuna mtu mmoja tu amekuwa na ndoto anasema mimi nataka kuanza biashara za Tanzania China, Tanzania China. May you receive it in Jesus mighty name. Amen. Mungu akupe hizo katika jina la nini? La Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakwambia nini tutaombea kwa wiki hii inayokuja kuanzia kesho, lakini Ijumaa tutakuwa na masaa 12 ya kuomba kwa ajili ya maono hayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Sasa nataka niende kwenye neno la Mungu katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Wakati ninamsihi Mungu siku ya Jumapili jioni nilipomaliza ibada hapa, nikimsihi Mungu sana kwa ajili ya Jumapili inayokuja, Mungu niseme kitu gani? Mungu aliniletea ujumbe akaniambia ni Jumapili ya kukumbukwa. Hebu mwambie jirani yako Jumapili ya kukumbukwa. Na ujumbe ambao nataka nizungumze na wewe katika siku hii ya leo ni kwamba God has not forgotten you. Mungu hajakusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu hajakusahau. Mwambie tena Mungu hajakusahau. Ni kweli unapita katika matatizo, ni kweli unapita katika shida, ni kweli unapita katika uhitaji wa namna mbalimbali, na unaweza ukahisi ya kwamba kama vile Mungu amekusahau. Unaweza ukahisi ya kama vile Mungu hatafanya tena katika maisha yangu. Ni kweli inawezekana umri wako unaonekana unakwenda na haujaolewa. Na unasema walisema labda nikiwa na miaka 35, 40 ndio nitaolewa, na madaktari wanatuambia nikiwa labda na miaka chini ya labda ya 50 ndio nitapata watoto nikiolewa. Sasa umri wangu unasogea, inawezekana nisiolewe. Nimekuja kukwambia kwamba Mungu hajakusahau. Hebu mgeukie na kumwambia Mungu hajakusahau. Mwambie tena Mungu hajakusahau. Mungu huwa anafanya kazi katika majira na wakati wake. Katika waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9 anasema kwamba Mungu hawai wala Mungu hakawii, lakini katika majira na saa yake yeye Mungu anafanya. Kwa hiyo Mungu atafanya au anafanya kwa wakati wake. Na ujumbe nilionao leo Ni ujumbe ambao ninauleta kwako ya kwamba God has not forgotten you. Mungu hajakusahau. Inawezekana unapita mahali pa uhitaji, unadharauliwa na watu, unatukanwa na watu, umeshushwa, mambo yanaonekana kama yameharibika. Maybe ulikuwa kwenye ndoa, ndoa ikaachika, ikavunjika na ukahisi kama maisha yako yamekwisha. Nimekuja kukwambia kwamba God has not forgotten you. Umekuwa ukiishi katika maisha ya dhambi, umekuwa ukiishi maisha ya kujichanganya. Ulifika mahali umejikatia tamaa, unasema ngoja niishi vyovyote inavyostahili kuishi, ngoja nitende vyovyote ninavyotaka kutenda, kwa sababu nadhani sina future, sikuandikiwa kufanikiwa, sikuandikiwa yumkini kupata watoto, sikuandikiwa kupata kazi nzuri, nimesoma, nina degree lakini sipati kazi nzuri. Na unahisi ya kwamba kama vile Mungu amekuacha na Mungu amekataa kabisa maisha yako. I'm here today, niko hapa leo kukwambia God has not forgotten you. Mungu hajakusahau. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa leo ndio huwa, hata kama utaonekana kwa wepesi sana, you need to understand ya kwamba Mungu hajakusahau. Hebu sema pamoja nami, Mungu hajanisahau. Sema asante Yesu katika sana wakati huu kwa kuniletea ujumbe huu, kwa sababu ninajua ya kwamba hujanisahau. Tusome maandiko katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9 sasa mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Biblia inasema hivi: kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Mnakumbuka ya kwamba Daudi alikuwa na urafiki na Yonathani. Walipendana, Biblia inasema alipendana kama mtu na ndugu yake. Kiasi kwamba Yonathani alikuwa anaweza akavua mavazi na akampa Daudi, na Daudi akavua mavazi akampa Yonathani. Hii ni the highest level of trust, hasa katika Agano la Kale. Ilikuwa ni kiwango cha juu sana cha kuaminiana kwamba naweza nikavua mavazi yangu. Yaani maana yake hakuna jambo ambalo nashindwa kuliweka uchi mbele ya mwenzangu, na yeye hakuna jambo lolote anashindwa kuliweka uchi mbele ya kwangu mimi. Kiasi kwamba hata ilipofika mahali ya kwamba baba yake Sauli, nakumbuka kwamba Yonathani alikuwa ni mtoto wa Sauli, ambaye Sauli alikuwa na uadui mkubwa sana na Daudi. Kwa hiyo pamoja na kwamba baba yake alikuwa na uadui mkubwa sana na Daudi, lakini Yonathani hakuchagua kufanya uadui pamoja na Daudi. Badala yake alikuwa rafiki. Alimpenda, Biblia inasema alimpenda kama roho yake, alimpenda kama alivyojipenda mwenyewe. Na Biblia inatuambia kwamba Yonathani alimpenda kiasi kwamba alikuwa anachukia baba yake jinsi alivyokuwa anamfanyia Daudi vibaya. Na katika tamaduni za wakati ule, za mila za wakati ule, ilikuwa inaaminika ya kwamba kama angetoka Sauli katika madaraka, basi angeingia Yonathani. Lakini Yonathani, he was ready. Yonathani alikuwa tayari hata aliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kwa ajili ya nafasi ya kifalme, hakutengeneza bifu, hakutengeneza uadui. Alikuwa ni mtu ambaye alimpenda na alikuwa tayari kumtumikia kama mtumwa wake, kwa pamoja na kwamba Daudi kikawaida asingestahili, mtoto wa mfalme ndio angestahili kuwa mfalme, lakini Daudi ndio Yonathani. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi yake na alikuwa tayari to let it go katika mikono ya Daudi, ili kwamba kwa sababu ya urafiki ambao walikuwepo. Na Biblia inatuambia siku moja baba Sauli pamoja na mtoto Yonathani walikufa katika siku moja. Nitarudi katika sura ya 4 ya Samueli wa pili baadaye kidogo kukueleza jinsi ambavyo walikufa kwa pamoja. Biblia inatuambia walipokufa Daudi sasa baadaye akatawazwa kuwa mfalme, akawekwa kuwa mfalme. Na Daudi aliumia sana kiasi kwamba aliumia kwa kifo cha Sauli, japokuwa alikuwa ni adui yake mkubwa, na alichukia kwa kifo cha Yonathani sana, na aliumia sana kiasi kwamba mtu aliyemletea taarifa ya kwamba Sauli na Yonathani wamekufa alimuua. Unaweza ukaimagine. Yaani alichukia kiasi hicho, aliumia kiasi hicho. Akasema, wewe unawezaje kuniletea habari mbaya kama hii ya kwamba mfalme Sauli amekufa? Unawezaje kuniletea habari mbaya kama hii ya kwamba rafiki yangu mpenzi Yonathani amekufa? Kwa hiyo akaamua kumuua. Yaani maumivu yakamsababisha aweze kufanya kile kitu alichokifanya. Na mara nyingi sana kuna watu wengi sana wanafanya vitu vya kipumbavu sana wanapokuwa na maumivu. Huwa nawashauri watu ya kwamba usifanye uamuzi mkubwa sana katika maisha yako ukiwa umechukia. Mgeukie jirani yako mwambie, never make the greatest decision in your life. Hata kama hujui Kiingereza, Nimesema ni international ministry. Hallelujah. Bwana Yesu sasa anamwambia never make a greatest decision in your life. Usifanye uamuzi mkubwa katika maisha yako ukiwa na hasira, ukiwa umechukia. Yaani wakati ule umechukizwa usifanye uamuzi mkubwa. Lakini huwa nawaambia watu usifanye pia uamuzi mkubwa katika maisha yako ukiwa umefurahi sana. Wakati ule umefurahi kabisa, uko kwenye peak ya furaha, usifanye uamuzi mkubwa. Maana unaweza ukafanya uamuzi kwa kukurupuka afu kesho kukugharimu. Kwa hiyo usifanye maamuzi ukiwa umechukia, umekasirika, au usifanye maamuzi ukiwa una furaha sana. Na washaurigi sana wanandoa, hasa pale ambapo mnakuwa mmepishana kama wanandoa, usifanye maamuzi. Give it time. Mara nyingi sana tunawashauri mtu unapokuwa una jambo ambalo linakutatiza na umetatizika katika namna hiyo, tunasema jipe muda wa kulala angalau siku 2 au 3. Jipe muda wa kupumzika siku 2 au 3 kabla hujafanya uamuzi. Kwa hiyo hata kama una furaha sana au una hasira sana, kabla hujafanya maamuzi, sema ngoja nijipe kama siku 2 kwanza. Niliwaze, nilifikirie, alafu nifanye uamuzi. Usifanye maamuzi wakati una hasira, usifanye maamuzi wakati una furaha sana. Kwa hiyo tunaona Daudi alifanya maamuzi ambayo of course yakaweka katika mikono yake damu, na hiyo ilikuja kumgharimu mbeleni Daudi. Maana alipotaka kumjengea Mungu madhabahu, Mungu akamwambia huwezi ukanijengea madhabahu kwa sababu wewe ni mtu mwenye mikono iliyomwaga damu. Kwa hiyo wakati mwingine usijiingize katika makosa ambayo hupaswi kufanya, hata kugharimu mbele yako. Kwa hiyo kuwa makini sana unapofanya maamuzi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba sasa Sauli alipokufa na Yonathani alipokufa, Daudi aliumia sana. Alikaa kwa muda kidogo, nafikiri kati ya miaka, wataalamu wa theolojia wanatuambia kati ya miaka 5 mpaka miaka 10 bila kutaka kufikiri tena kwa habari ya nyumba ya Sauli na habari ya nyumba ya Yonathani. Lakini kwa kadri alivyokuwa anakaa, kitu kikaanza kumla ndani yake. Akaanza kukumbuka, nilikuwa na mtu ambaye ninampenda. Nilikuwa na mtu ambaye alikuwa ni wa karibu sana katika moyo wangu. Ni kweli baba yake alikuwa ananichukia, lakini huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye nilimpenda sana. Inawezekana kuna mtu anayehusiana naye labda bado amebaki. Ngoja niulize ili niweze kuona na mtendeaji mwema. Kwa hiyo katika mstari wa kwanza tunapoanza kusoma pale, anasema kisha Daudi akasema, je, kuna mtu yeyote amesalia? Maana kwa wakati ule ilikuwa ni kawaida mfalme akifa na watu wake wote wanauawa. Akaanza kuuliza, je, kuna mtu amesalia katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema, si kwa sababu yeye ni mwema, lakini nipate kumtendea mema kwa sababu ya Yonathani rafiki yangu. Mstari wa pili inasema namna hii, akasema palikuwa na mtumishi wake pale karibu mmoja, anasema palikuwa na mtumishi wake mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Ziba au Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Na yeye akasema ndiye, mimi ndiye Siba. Mstari wa 3 akamuuliza lile swali. Mfalme akasema, je, kuna mtu yeyote katika nyumba ya Sauli ambaye amebakia ili nipate kumtendea mema, ili nipate kumtendea mema kwa sababu ya Mungu? Na Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha miguu. Kwa hiyo Yonathani alikuwa amebakiza mtoto mmoja, yani kati ya uzao mzima wa Sauli uliokuwepo alikuwa amebaki huyu kijana mmoja, lakini huyu kijana alikuwa ni kijana mwenye kilema. Hebu sema kijana mwenye kilema. Tazungumza hapo mbeleni, haijalishi ukilema wako wa sasa, saa yako ya kuinuliwa ikifika, Mungu anakuinua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi upungufu ulionao sasa, Mungu akikusudia kukuinua, Mungu anakuinua tu. Bwana asifiwe sana. Mstari unaofuata, Daudi akasema, mfalme akamwambia, huyu mwana wa Yonathani yuko wapi? Yule Ziba akamwambia, tazama yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Aminieli katika Lodebar. Hebu sema Lodebar. Sema tena Lodebar. Sema tena Lodebar. Haya yote nitakuja kuyatafsiri. Kwa hiyo kama unaandika, andika Lodebar. Haleluya, Lodebar. Mstari unaofuata unasema hivi katika mstari wa 5, tunaenda mpaka mstari wa 7. Mstari wa 5 anasemaje? Katika mstari wa 5, Mfalme Daudi akatuma watu Wakaenda wakamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Kwa hiyo Daudi akatuma watumishi wake waende wakamwendee wakamtoe huyu mtoto. Mpaka sasa hatujaambiwa jina lake ni nani. Wakamwambia nenda kamtoe huyo mtoto katika nyumba ya Makiri kule Lodebari. Kama unaandika, andika Lodebari. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 6 anasema hivi: basi wakaenda katika nyumba ya Makiri kule Lodebari na wakamkuta mwana wa Jonathani alikuwa anaitwa Mefiboshet. Kama unaandika, andika Mefiboshet. Alikuwa anaitwa Mefiboshet. Basi Mefiboshet mwana wa Jonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi. Alipofika akaanguka katika miguu, kifudifudi katika miguu yake, akamsujudia. Daudi akasema, wewe, akasema Mefiboshet, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Mstari wa 7, Daudi akamwambia usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie tena usiogope. Akasema usiogope, bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia. Sikiliza, anasema na mimi nakurudishia sasa mashamba yote ya babu yako Sauli. Nakurudishia utajiri wote aliokuwa nao babu yako Sauli, nawe utakula. Lakini pamoja na kwamba nakurudishia, hautaenda kukaa katika mashamba hayo, ila wewe utakaa hapa ikulu na utakula chakula mezani pangu siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nizungumze ya kwamba bado Mungu anakukumbuka. Bwana asifiwe sana. God has not forgotten you. Hebu mgeukie jirani yako mwambie Mungu bado anakukumbuka. Asubuhi ya leo nataka nizungumze na kila mtu ambaye anajihisi kukata tamaa. Unajihisi kufikia mwisho. Unajihisi ya kwamba kama vile umeachwa, unajihisi ya kwamba kama vitu vyako vinaharibika, umejaribu biashara kadhaa na hazina matokeo, unajaribu kufanya kazi kadhaa na hazina matokeo, umejaribu kuanza mahusiano kadhaa lakini kila wakati mahusiano yalipofikia katikati yameharibika. Kwa hiyo umefika mahali umekata tamaa. Nimekuja kukwambia asubuhi ya leo ya kwamba Mungu amekukumbuka kama vile alivyomkumbuka Mefiboshet. Mungu anakukumbuka na wewe. Kama vile Mungu alivyomkumbuka Mefiboshet, mtu aliyekuwa na kilema, mtu ambaye alionekana katika jamii hana msaada wa aina yoyote. Vivyo hivyo, inawezekana jamii yako, inawezekana familia yako, inawezekana ukoo wako wamesema ya kwamba huyu hana faida yoyote kwetu, lakini pamoja na hicho chote ulichonacho, nimekuja kukwambia ya kwamba Mungu amekukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina Mefiboshet sio jina zuri sana, na inawezekana na wewe umepewa majina mengi yasiyokuwa majina mazuri sana. Jina Mefiboshet linamaanisha the man of shame, mtu aliyedharauliwa, mtu aliye na aibu, mtu ambaye anaona aibu, the man of shame, mtu ambaye hastahili kukaa miongoni mwa watu, the man of shame, mtu aliyedharauliwa. Ndio maana ya jina Mefiboshet. Inawezekana na wewe jina lako lilopewa mtaani kwa sababu ya kuanzaanza biashara na kila wakati zinaishia katikati, umepewa majina mengi yasiyokuwa mazuri. Umeambiwa umefuria siku hizi, sijui umeambiwa umetukanwa majina mengi sana. Umetukanwa na mke mwenza, umeletewa mke mwenza nyumbani, umetukanwa majina mengi, unajaza tu choo, unakula tu na vitu vya jinsi hiyo. Mambo mengi wamekutukana nayo. Wamekutukana mtu asiyesoma, wamekutukana lilokole tu lijitu la kulialia, umetukanwa majina ya kila namna. Ofisini kwako hakuna nafasi yote ambayo watu wote wanajua tu wanaweza wakakutenda vyovyote, wakakufanyia vyovyote, because you are a man of shame. Ni mtu ambaye umedharauliwa. Inawezekana nyumba yako umezulumiwa, inawezekana umenyang'anywa mali, umenyang'anywa urithi ulionao, inawezekana vitu vyako vimeuzwa, vitu vyako vimechukuliwa. Inawezekana unapita katika mazingira kama hayo ambapo unahisi ya kwamba kila mtu anakunyoshea mikono, anakuambia, anakunyoshea mikono, anakuambia majina, na wamekuita majina mengi yasiyo kwa mazuri. Wengine wamekuita kahaba, wengine wamekuita teja, wewe mvuta madawa ya kulevya. There are names people wamekuita, na haya majina yote sio majina mazuri, kwa sababu majina ambayo watu wanatuita haya huwa sio majina mazuri, kama vile ilivyokuwa jina Mephibosheth, the man of shame. May today God change your name. Leo Mungu akageuze jina lako. May you come from shameful into greatness. Ukahame kutoka katika dharau, ukahame kutoka katika aibu na ukaingia katika ukuu ambao Mungu ameukusudia katika maisha yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo jina Mephibosheth sio zuri sana, na don't care, usijali majina uliyopewa. Inawezekana umepewa majina mengi sana, usijali, usijali, usijali kabisa. Nimekuja kuambia Mungu anapotaka kumuinua mtu huwa aangalii jina ulionalo, Mungu huwa aangalii background ulionayo, Mungu huwa aangalii mahali unapokaa. Kwa sababu ukiangalia Mephibosheth alipokuwa anakaa, alikuwa anakaa katika nchi ya Lodebar. Hebu sema pamoja nami, Lodebar. Sema tena Lodebar. Lodebar maana yake ni the land of forgetful, nchi ya watu waliosahauliwa. Ndio maana ya Lodebar. Hebu mwambie jina lako Lodebar, the land of forgetful. Kwa hiyo una jina Mephibosheth, mtu aliyedharauliwa, unakaa katika nchi ya watu waliosahauliwa. Hiyo ndio situation, ndio status ya Mephibosheth. What is your status? What is your status? Na ndio maana katika hali ya kujaribu kujifurahisha umekuwa ukienda kupiga picha hata kwenye mahoteli makubwa, alafu unaweka kwenye status zako za WhatsApp ili na wewe waone ni mtu mwenye cheo cheo, lakini ndani yako unajua ya kwamba your name is Mephibosheth, the man of shame. Unajua you are sitting in the land of forgetful, umekaa katika nchi ya watu waliodharauliwa. Kwa hiyo hata ukizipiga picha za status, umejaribu kutengeneza picha kazuri, umekaweka kwenye profile yako ya Facebook na kile kwenye mitandao yote ya Instagram. Kwa hiyo wakikuona wanakuona mrembo, lakini reality inazungumza ndani yako, you are Mephibosheth. Wewe ni Mephibosheth, a man of shame. Reality inazungumza kwako, you are sitting, umekaa katika nchi ya watu waliodharauliwa. Hao ndio watu ambao nataka nizungumze nao leo. Haijalishi umekaa mahali gani, God has not forgotten you. Haijalishi unaonekana vipi, God has not forgotten you. Haijalishi umeomba kazi kwa namna gani na umekosa, God has not forgotten you. Haijalishi ya kwamba umeanzisha mahusiano mara ngapi na haujaingia katika ndoa, anza tena kwa sababu Mungu hajakusahau katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi umejaribu kubeba mimba ngapi zimetoka katika tumbo lako, nimekuja kukuambia siku hii ya leo ya kwamba Mungu hajakusahau, na Mungu ambaye hajalala, Mungu asiyekawia, Mungu asiyesema uongo, ambaye yeye sio mwanadamu, kwa majira na wakati wake Bwana anakwenda kufanya katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia wakati Mephibosheth, labda kwa taarifa yako ujue hiki, Mephibosheth hakuzaliwa na ukilema. Mephibosheth hakuzaliwa akiwa kilema. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 4 inasema hivi: siku baba yake alipokufa, nifungulie pale Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 4, anasema hivi, naye Yonathani, hebu sema pamoja nami, naye Yonathani alikuwa mwana wa Sauli, alikuwa na mwana aliyekuwa kilema cha miguu. Kwa hiyo anayezungumzwa hapa ni Mephibosheth. Kwa hiyo Yonathani alikuwa na mtoto, lakini mtoto wake alikuwa na kilema cha miguu. Anayesemwa hapa ni Mephibosheth. Huyu mtoto alikuwa amepata miaka 5 wakati amezaliwa, alikuwa na umri wa miaka 5. Habari za Sauli na Yonathani zilipofika Yezreeli na yaya wake, kwa hiyo walipata habari gani ya kwamba Yonathani amekufa? Walipata habari gani? Walipata habari ya kwamba Sauli amekufa. Kwa hiyo yule msaidizi yaya akajua kwa kawaida mfalme akifa, mfalme anayechukua nafasi huwa anakuja nyumbani na kuua watu wote wanaohusiana na yule mtu, anachukua mali zake na vitu vyote. Kwa hiyo huyu yaya akasema ngoja nimuokoe mtoto, akambeba mtoto akaanza kukimbia. Akasema yaya akamchukua mtoto akakimbia naye. Ikawa alipokuwa anakimbia naye kwa haraka, huyo mtoto akaanguka kutoka mgongoni kwake akapata kilema. Kwa hiyo kilema chake kilikuja kwa sababu ya kuokoa maisha yake. Nataka nikwambie, haijalishi una upungufu au hali iliyokupitia ni kwa sababu ya namna gani. Inawezekana ulikuwa unajaribu tu kuinua biashara yako na ukaamua kukopa benki, na ulipoamua kukopa benki, benki leo wanauza nyumba yako. Usijali, Mungu hajakusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ulipokuwa unajaribu kuanza kuingia katika ndoa, ukampata mkaka akakurubuni, akasema nataka nikuoe, lakini akakwambia kabla ya kukuoa naomba ngoja tulale kwanza. Alipolala na wewe ndio siku hiyo hiyo akakuacha, akaacha amekupatia ujauzito, akaacha amekupatia Ukimwi. Sasa hivi ulipo hapa umeathirika, lakini bado pia una mtoto ambaye unamtunza kwa mateso sana. Usiogope, maana kilema ulichokipata ilikuwa ni katika namna ya kutaka kujiokoa. Nimekuja kukwambia, no matter the situation that you are in, haijalishi uko katika hali ya namna gani, God has not forgotten you. Mungu hajakusahau. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui uko katika nchi ya namna gani, sijui una jina la namna gani, sijui umeingiaje katika hali uliyoingia. Maana mara nyingi sana tukitaka kujaribu kutafuta niliingiaje ingiaje hapa, inaweza isisaidie sana. Ninachojua ni hiki, haijalishi mwanzo wangu ulikuwaje, lakini ninachokijua ni kimoja, mwisho wangu utakuwa ni mkuu katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi nina ukimwi sasa hivi, nimepata HIV, nimeambukizwa vijidudu vya ukimwi, nimeambukizwa vijidudu vya HIV, ninajua vitaendelea kuishi katika mwili wangu na sitakufa kwa HIV. Ndipo maana neno la Mungu nasema sitakufa bali nitaishi, nilitangaze jina la Bwana aliye hai. Kwa hiyo ninaviamuru leo katika jina la Yesu Kristo, vina ruksa ya kuendelea kuishi katika mwili wangu, lakini havina ruksa ya kunipatia madhara ya aina yoyote ile. Kwa hiyo they stay there as dormant organism. Ninavitamkia katika jina la Yesu Kristo, vitakaa ndani yako kama dormant organism, havitakuua katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu amesema mabaya hayatakukaribia wewe, wala uharibifu hautakuwa sehemu ya maisha yako. Utakuwa mbali na kuonewa katika jina la Yesu Kristo. May you receive this anointing in Jesus mighty name. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sitaki kujua uliingiaje ingiaje katika tatizo liloko. Ulikutanaje kutanaje na huyo mwanamume aliyekufanya mpaka ukazaa watoto alafu akakuacha kesho yake. Sitaki kujua. Ninachotaka kujua kwamba ni kile ambacho Mungu anaenda kufanya mbele yako. Hicho ndicho ambacho ni cha muhimu sana. Jana yangu haina maana sana. I cannot change my yesterday. I can only begin changing my today and my tomorrow. I cannot change my past. Siwezi kubadilisha nini nilifanya kule nyuma, lakini naweza nikabadilisha hatima yangu. Ni kweli kule nyuma yangu inanuka. Nina jina lisilokuwa zuri, nina jina lililo chafu, nina vitendo nilivifanya ambavyo kwa uhalisia ukiviangalia vinani discredit, vinaniondoa katika nafasi ya kiutumishi, vinaniondoa katika nafasi ya kumtumikia Mungu, vinaniondoa katika nafasi ya kuwa mwanamke. Lakini najua jambo moja ni hili, ya kwamba Mungu anamuinua mnyonge kutoka katika, oh haleluya. Anasema katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 ya kwamba Mungu anamuinua mnyonge kutoka jaani, anamuinua muhitaji kutoka mavumbini, na yeye Bwana ndiye anayemketisha pamoja na wafalme katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi mwanzo wangu ulikuwa ni mdogo au mkubwa namna gani, ninachokijua tu ni kwamba God, Mungu wangu, yeye ataanzia pale nilipofikia, alafu atanipeleka mahali ambapo yeye Mungu amekusudia nipate kwenda katika jina la Yesu Kristo. Anasema ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo kama nini, lakini mwisho wako utakuwa mkuu kama nini katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukaanza kama mchicha, unaweza ukaanza kama unyasi, lakini nakwambia mwisho wako utakuwa zaidi ya mbuyu katika jina la Yesu Kristo. Pokea upako huu, pokea nguvu hii, pokea neema hii ya kimungu katika maisha yako. Mephibosheth hakuzaliwa na kilema, lakini kilema kilimkuta katikati ya kazi anayoifanya, maisha anayofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia siku Mephibosheth amepata ukilema, na unaweza uka imagine siku anapata ukilema, baba yake anakufa ambaye alikuwa mtu tajiri, babu yake anakufa ambaye alikuwa ni mfalme, mama yake alikufa kiasi kwamba aliyekuwa amebakia ni yaya. Unaweza ukaimagine alipopata ukilema maisha gani aliyaishi baada ya hapo. Na ndio maana aliamua atakwenda kukaa katika nchi ya watu waliosahauliwa. Sijui umekaa katika nchi gani. Kuna wengine mmehama mikoa, mmeamua kukimbilia Kilimanjaro. Ukasema ngoja niende kule nikajifiche tu, nisijulikane na mtu yeyote. Kule nikifika nitaishi tu maisha yoyote ambayo najisikia kuishi, maana kule hawanijui. Umefanya vizuri sana kuja Kilimanjaro, na Mungu akubariki sana kwa sababu umekutana na Pastor Dickson MTBC. Anakwambia this is the mission towards broken community. Tunakutana na watu waliovunjika, watu waliokata tamaa, watu waliopoteza matumaini, watu ambao hawaoni mbele wala hawana nyuma. Na kuanzia pale we start mending them, we start building them. Tunaanza kuwajenga, tunaanza kuwapanda tena, tunawaonyesha matumaini ya kesho, tunawaonyesha hatima iliyo kubwa, tunawaaminisha katika Mungu tuliye naye. Na wakimwamini Mungu tuliye naye, huyu Mungu ndiye Anawainua kutoka pale mavumbini, anawainua kutoka pale jaani, anawapeleka na wanakaa na kuwa na maisha mazuri katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ndoa yako jana iliharibika, nataka nikwambie unaweza ukawa na ndoa iliyo kubwa sana. Haijalishi watoto wako walitelekezwa, kesho unaweza ukampata mwanamume akakupenda vizuri zaidi. Haijalishi mahusiano yako ulitendwa jeuri, kesho unaweza ukaanza mahusiano mengine ambayo yatakuwa na matumaini makubwa katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi huduma yako ilikataliwa, ilisiginiwa chini, walisema huwezi ukainuka tena. Nimekuja kukwambia unaweza ukainuka tena, kwa sababu kuinuka, mtu hainuliwi kutoka mashariki wala hainuliwi kutoka magharibi, lakini it is the God who raises. Mungu ndiye anayeinua, na Mungu anakwenda kukuinua katika jina la Yesu Kristo. May the Lord God raise you
Na Mungu akuinue.
katika jina la Yesu Kristo. I don't care kama uko katika nchi ya Lodebar. Lodebar. Unajua ukiwa katika nchi ya Lodebar sio mahali pazuri sana. Unaweza uka-apply kazi, barua na CV za watu wote zikakumbukwa kutafutwa siku hiyo na zikawekwa mezani, ya kwako ikakosekana. Unafika kwenye interview imetangazwa, unasema na mimi nileta barua, anasema barua yako hatujawahi kuiona. I'm talking to such people, watu wa jinsi hiyo, watu ambao there is a disappointment.
Nazungumza na watu hao.
Umefika mahali mpaka umemchukia Mungu, umekinai, unasema maisha hayawezi kaendelea hivi. Ndipo mahali ambapo Mephibosheth alifika, akasema kuna maisha, kuna sababu gani ya kuishi? Naweza nikaona nikajiweka katika maisha ya Mephibosheth. Mephibosheth alikuwa anasema kama baba amekufa, kama babu amekufa, utajiri wote tuliokuwa nao, mashamba niliyokuwa nayo yote yamechukuliwa, kuna sababu gani ya kuendelea mimi kuishi? Na kuna watu nazungumza nao saa hizi, you are there, don't kill yourself.
Usijiue mwenyewe.
Usijiue, usijidhuru. God has not forgotten you. Mungu hajakusahau. Bwana asifiwe. Nasema tena, Mungu hajafanyaje? Mungu hajakusahau. Mwambie jirani yako, Mungu hajakusahau. Bwana asifiwe sana. Baada ya miaka mingi, wewe fikiria, alipata ulemavu akiwa na miaka 5, labda anakuja kuitwa akiwa na miaka 16, 17. Inawezekana amekaa miaka 10 yote katika maisha ya jinsi hiyo. Alafu akiwa na miaka 10, 15, 16, 17, Daudi anakuja anasema, je, kuna mtu amesalia? Naisikia sauti ya Mungu ikisema, je, kuna mtu amesalia ili nimtendee mema? Wakamwambia, sisi wote hatujui, kwa sababu alikuwa anakaa katika nchi ya the forgetful, watu waliosahauliwa. Kwa hiyo hakuna mtu alikuwa na rekodi yake. Inawezekana hakuna mtu aliye na rekodi yako. Hata nyumbani kwenu, kwenye ukoo wenu, walisha kutoa kwenye orodha ya wanafamilia. Tangu uliposema umeokoka, uliitwa outcast, walikutenga, walifuta jina lako, wakasema ukifa uzikwe huko huko. Hao ndio watu nazungumza nao. Mtu ambaye ukimwambia leo toka hapa nenda nyumbani kwenu, anauliza sasa nyumbani ni wapi? Bwana asifiwe. Kuna watu hapa nazungumza nao ambao hata siku yako ya kuzaliwa ulipozaliwa hakuna mtu anakumbuka siku yako ya kuzaliwa, hamna anayeijua. Baba yako haijui, hata mama yako haijui. Ilikuwa tu ni kama, nisiseme maneno mabaya nikakuumiza moyo zaidi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nazungumza na watu walio katika nchi ya Lodebar. Nazungumza na watu walio na majina ya kina Mephibosheth. Hao ndio nazungumza habari zao. Kwa hiyo Mephibosheth alikaa akihisi kwamba hakuna tumaini, hakuna msaada, labda ndio nimekwisha, labda nitakufa hivi hivi. Nimekuja kuambia hutakufa hivyo hivyo. As long as our God lives, maadamu Mungu wetu anaishi, hautakufa hivyo hivyo. Wanaweza wakachukua vyote ulivyo navyo. Wanaweza wakakunyang'anya vyote ulivyo navyo. Unaweza ukanyang'anywa vyote, unaweza ukaharibiwa jina lako, ukaharibiwa heshima yako. Usijali, iko siku. God does not forget. Mungu asahau, kuna siku utainuliwa tu. Biblia inatuambia Mephibosheth akiwa katika kuchanganyikiwa kwake, Daudi anatokea anasema kuna mtu amesalia katika nyumba ya Yonathani. Wewe ni masalia. Kama shetani kila siku unaota ndoto unauawa, hawawezi wakakuua kwa sababu wewe ni masalia. Sijui kama unanielewa. Kila siku unaota ndoto hizo, kila siku wanakuambia tutakuua, lakini hawawezi wakakuua kwa sababu wewe ni masalia. Ni kweli una ukilema, lakini wewe ni masalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Daudi akauliza, watu wakasema, walinzi wake wote, wasaidizi wake wote wakasema hatujui, lakini mwambie jina yako, lakini ninaiona lakini yako. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kwa Kiingereza sema but there is one servant of Saul by the name Ziba. Yuko mtumishi mmoja wa Sauli, jina lake anaitwa Siba. Daudi akasema mwiteni. Daudi alipofika, nafikiri Ziba alipoambiwa kwamba unaitwa na mfalme, akajua oho, mimi ndio nilikuwa nimebaki na yule kijana, mimi ndio nilikuwa nimebaki. Nafikiri sasa tunatafutwa sisi nasi tuuawe. Sisi nasi tunatafuta tuuawe. Hujawahi kuona unaitwa mahali ambapo unaenda kuinuliwa alafu unakataa kwenda? Kwa sababu unajua nikijitokeza inawezekana ndio wananitafuta wamenipata sasa. Alikuwa hivyo Ziba. Lakini Ziba akajitia ujasiri. Alipoulizwa, wewe ndio Ziba? Akasema ndio Ziba. Daudi akasema sina business na wewe Ziba. Nina business na swali moja tu. Nataka kuuliza, kuna mtu amesalia katika nyumba ya Sauli? Ziba akili yake kwa kawaida, ungesikia mfalme anauliza hivyo, mfalme yote aliye kwenye power angeuliza kitu cha jinsi hiyo, ulikuwa unajua anataka kumkatilia mbali na kumuua. Ziba unaweza ukaona utetezi wa Ziba. Anasema ndio, yupo kijana mmoja ila ni mlemavu. Kwa anasema usiogope mfalme, he has nothing to harm you. Hana kitu cha kukudhuru huyu. Bwana asifiwe. Mchango wa kifamilia ukiwa unatangazwa kwenye familia ya kwenu, anasema usimtafute, uwaga hana kitu cha kuchanga. Nazungumza na mtu hapa. Hallelujah. Hallelujah. Nazungumza na kina Mephibosheth. Umekaa kwenye kikao cha kifamilia, wanasema kuna mtu ana point yote ya kuchangia, unanyosha mkono, mwenyekiti akupi. Unanyosha tena juu, mwenyekiti anakupa. Anasema kwani na wewe ulikuwa unataka kusema nini? Am I talking to such people? Je, nazungumza na kina Mephibosheth wa namna hiyo, watu ambao hata kwenye level ya familia huwa mnadharauliwa. Ana kilema huyu. Tunatafuta mtu wa kupromote kazini. Boss, huwezi ukampromote huyu, hakwenda shule huyu. Aliishia darasa la 7. Boss anasema, lakini utendaji wake mzuri, huwezi ukampromote hakwenda shule. I'm talking to such people. Nazungumza na watu wa jinsi hiyo, wakina Mephibosheth. Daudi akasema, sijali ana ukilema au sio kilema, niambie yuko wapi? Ziba akasema kimeumana. Leo Mephibosheth afanyaje? Amepatikana. Inawezekana Mephibosheth atafutwa ili afanyaje? Achinjwe shingo. Akasema lakini mfalme sikiliza, yaani huyu mtu ni kilema na nchi anayokaa ni nchi ya watu waliosahauliwa. Hakuna mtu yeyote atakaye kumkumbuka kabisa. Usijisumbue, hakuna atakaye. Ndugu yako fulani anainuka anasema jamani, tumsaidie Dickson, tumpatie kamtaji ka kwanza. Sema wewe acha, mwaka juzi alipewaga 200,000 ziliisha zote. Mwaka juzi ile nyingine alipewaga 100,000 iliisha zote. Kuna siku tulimpaga 2,000,000 alitafuna zote. Wewe unataka kumpa tena? Achana naye. Uko kwenye the land of forgetful. Bwana asifiwe. Mfalme akasema hata kama, hebu sema hata kama. Hata kama yuko katika nchi ya watu waliosahauliwa, nataka nimuone. May the Lord God remember you today. Mungu akukumbuke leo. Hata kama umekaa katika nchi ya watu waliosahauliwa, hata kama umekaa katika nchi ambayo hakuna mtu anayekukumbuka, hata kama umekaa mahali ambapo wamekuwekea jiwe zito na hauwezi ukainuka, may the Lord God remember you today. Akasema nenda kamlete. Mephibosheth akaletwa. Nakumbuka ni kilema, hatembei. Mephibosheth akajua naenda kuuawa. Kwa hiyo alichofika cha kwanza alijihami. Akasema namna pekee ya kujiokoa nimsujudie huyu mtu mpaka chini. Unajiuliza, kilema tayari uko chini. Hata ukimsujudia kwenda mpaka chini, unaenda chini ya wapi? Kwa sababu tayari uko chini. Kuna watu mmejaribu kujikomba, Mmejipendekeza kwa mabosi, kwa ndugu zenu, umejikomba, umefanya kila kinachowezekanika, lakini bado uko down, uko chini, we ni kilema tu. Nazungumza na kina Mefiboshethi. Akasujudu. Daudi akamwambia Mefiboshethi, wewe ndio Mefiboshethi? Akasema ndio hapa, kwa unyenyekevu kabisa, mtumwa wako. Alikuwa anatafuta nini? Anatafuta nafasi ya kuokoa maisha yake. Asingeweza kusema mimi ndio Mefiboshethi mwana wa Yonathani, babu yangu Sauli mfalme wa Israeli. Akasema aha, kumbe bado unajiona ufalme ufalme. Yaani alipigwa kiasi kwamba status zote ziliondoka. Umepigwa kiasi all the status zimeondoka. Nazungumza na mtu, nasema na mtu, au napoteza muda hapa? Daudi akamwambia, asante Mungu, nimemuona Mefiboshethi. Daudi pale pale naweza nikaona labda macho alianza kutulizika machozi akikumbuka mapenzi aliyopewa na Yonathani. Unajua Biblia inasema hivi, Daudi na Yonathani walikuwa na mapenzi kama mapenzi alionayo mwanamke kwa mwanamume. Inawezekana Daudi machozi alianza kuchuruzika katika macho yake akimwona yule mtoto Mefiboshethi. Akamwambia Mefiboshethi, sikiliza, kuanzia leo mashamba yote ya baba yako aliyokuwa nayo ninakurudishia. Sijui kama watu mnaelewa kinachozungumzwa hapa. Anaposema mashamba yote alionayo baba yako, kwa wakati ule katika taifa la Israel mfalme alikuwa anaweza akamiliki nchi yote. Akasema mashamba yote ya mfalme baba yako, babu yako aliyokuwa nayo yote nimekurudishia. Mefiboshethi anaanza kujiuliza, lakini kilema siwezi kuyalima. Shida yako unaangalia ukilema wako. When God is lifting a man, he does not consider your current situation. Aangalie hali yako. Mungu anapomuinua mtu aangalie hali yako ya sasa. Mungu alichokuwa nacho interested nacho ni your future. Anaiangalia hatima yako ya mbeleni. Hicho ndicho ambacho Mungu anahusika nacho katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Akamwambia mashamba yako yote ninayarudisha. Najua una jina Mefiboshethi ambalo lilikufanya ujione ya kwamba ni mtu ambaye amedharauliwa. Huwezi ukakaa mahali popote pa heshima. Kuanzia leo ninaigeuza dharau yako na kukufanya kuwa mtu wa heshima. Ninakutoa mahali pa chini. Cha kwanza alichomwambia, utakula katika meza yangu. Alichokuwa anamwambia hivi, unatoka mahali pa kudharauliwa unakuja mahali pa heshima. Maana sio kila mtu huwa anakula mezani kwa mfalme. Hata watumishi wake wenyewe mfalme huwa hawali mezani pa mfalme. It is an honor, ni heshima ya hali ya juu kuitwa kula mezani pa mfalme. Kwa hiyo akamwambia kuanzia leo sio mara moja. Oh, hallelujah. Mwambie jirani yako sio mara moja. Mwambie what God is about to bring unto you. Sema Kiingereza tu bwana. Mwambie kile Mungu anataka kuleta kwako sio cha siku moja, ni cha maisha yako yote yaliyobaki hapa duniani. Oh my Lord, my God. Mfalme akamwambia kuanzia leo utaanza kula katika meza yangu. You shall eat on my portion. Utakula sehemu ya chakula ambacho mimi ninakula. Kama kuna kuku amepikwa na mimi huwa nakula nusu kuku na wewe utaletewa nusu kuku. Kama kuna mbuzi huwa anapikwa na mimi naletewaga paja moja na wewe utaletewa paja moja. Kama kuna wali unapikwaga naletewaga bakuli lilojaa wali na wewe utaletewa bakuli lilojaa wali. You shall eat on my portion.
Kula kwenye meza yangu.
Kwa maneno mengine, you will no longer starve. Hautawahi kuishi maisha ya kupungukiwa chakula. Kwa sababu mfalme hakosagi chakula. Nchi yote inaweza ikakosa chakula, lakini kwa mfalme hakosa chakula. Wakati Israeli imepigwa na ukame ambao aliutamka Elia wa miaka 3.5, kote walikosa chakula, lakini kunguru alikuwa anaingia nyumbani kwa mfalme, anamchukulia Elia kipande cha mkate na nyama anampelekea, kwa sababu nyumbani kwa mfalme hapakosekanagi mkate, hapakosekanagi nyama. Wote wanaweza wakastarve, lakini sio nyumbani kwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akamwambia kuanzia leo utakula katika meza yangu. Na kuanzia siku hiyo Mefiboshethi akaanza kula nyumbani kwa mfalme.
Alafu yule mfalme Daudi akamwambia, okay, sasa mashamba najua wewe ni kilema na huwezi ukalima mashamba, huwezi ukamanage mashamba, huwezi ukayatunza mashamba. Akamwita Ziba, akasema Ziba, niko hapa. Akamwambia kuanzia leo wewe na uzao wako hamnitumikii tena mimi mfalme, mnamtumikia Mephibosheth. Nenda kaisome habari hii vizuri utaelewa. Ziba alikuwa na watoto 15. Alikuwa na wajakazi, alikuwa na watumwa, alikuwa na kila kitu. Wote kuanzia siku hiyo wakaingia kuanza kuyatumikia mashamba ya Mephibosheth. Akamwambia mtakuwa mnalima, mnamletea chakula bwana wenu hapa. Kwa hiyo walikuwa wanalima, wakileta kile Mephibosheth alikuwa hali chakula hicho kula, yeye alikuwa anakula the portion, sehemu katika chakula cha mfalme. Kwa hiyo mkikileta mnaleta kama cha ziada tu. Kuanzia sasa unatoka katika maisha ya kuwa muhitaji, unaingia kuanza kuishi maisha ya ziada katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa ukila chakula wanadamu walichokupangia. Kuanzia sasa utapakula chakula ambacho wanadamu wamekupangia. Utakula chakula ambacho mfalme ametaka upate kula katika jina la Yesu Kristo. You shall eat the best of the land. Utakula matunda mema ya nchi. Kwa hiyo Mephibosheth akatoka katika nchi ya kusahauliwa, akaingia katika nchi ya kukumbukwa na Bwana. Akatoka katika mahali pa kudharauliwa, akaingia mahali ambapo anapewa heshima. May you receive that today in the name of our Lord Jesus Christ.
Amen.
Mungu hajakusahau. Pastor, wewe uelewe ninachokizungumza. Mimi ninaumwa, mimi nina magonjwa, mimi nina shida, mimi nina hali mbalimbali ninazipitia. Mchungaji, hujui ninachokipitia. Sitaki kujua unachokipitia. Kuna mtu mmoja katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 2 mpaka ule wa 8, tunakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa katika hali kama ya Mephibosheth. Unaweza ukaniambia mchungaji, hayo alikuwa agano la kale, niambie habari ya agano jipya ili na mimi niweze kuamini. Tusome hii habari ya huyu mtu mmoja katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 2. Biblia inatuambia siku moja Yesu akaamua kusema, ngoja nikatembee Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu, Yerusalemu kulikuwa kuna milango mingi ambayo ilikuwa inaruhusu kuingia katika mji wa Yerusalemu, milango mingi sana. Mmoja kati ya mlango ambao ulikuwa unakuruhusu kuingia Yerusalemu, sababu ulikuwa ni mji ambao umezungushiwa ukuta, mmoja kati ya mlango uliokuwa unakuruhusu kuingia katika mji wa Yerusalemu ulikuwa unaitwa mlango wa kondoo. Mlango wa kondoo. Kwa hiyo Yesu akaenda akapita katika huu mlango wa kondoo akiingia Yerusalemu. Na ulichokuwa unakutana nacho katika mlango wa kondoo, walikuwa wamehakikisha wameweka bilika mahali pale, ili ukitoka huko jangwani ukiwa na mavumbi, ukiwa na kila kitu, unapata maji ya kujiosha kwanza, alafu unaingia katika mji wa Yerusalemu. Lakini kitu kizuri zaidi kilitokea baada katika ile birika ya kwamba watu walipokuwa wanaitumia kwa muda mrefu, malaika na wao wakawa wakitoka huko wanakuja na kujiogesha katika yale maji. Kwa hiyo malaika wakijiogesha katika yale maji, mtu anayekuwa wa kwanza kuingia katika maji anapona. Unadhani kitu gani kinawapona? Kwa sababu malaika wanabeba the Shekinah glory of God. Wanaingia mbele ya uwepo wa Bwana na wanatoka mbele ya Bwana uwepo wa Bwana. Ukiingia mbele ya uwepo wa Bwana hautoki hivi hivi, unatoka na sehemu ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo walipokuwa wanakuja duniani, wakifika katika yale maji, wakijitumbukiza katika yale maji, wanaacha sehemu ya utukufu wa Bwana mahali pale. Mtu anayekuwa wa kwanza kuingia anakutana na sehemu ya utukufu wa Bwana. Biblia inasema alipo Bwana pana utimilifu wa kila jambo. Kwa hiyo ulikuwa ukiingia wa kwanza, oh my Lord, unabeba utimilifu wa kila jambo. Kwa hiyo kama ulikuwa mgonjwa, unapokea utimilifu wa kila jambo. Na Yesu akaingia pale. Kwa hiyo watu walipojua kwamba malaika wanakujaga hapa, watu wote waliokuwa na matatizo kama kina Mephibosheth walikuwa wanaenda wanakaa pale. Watu waliokuwa wagonjwa, watu waliokuwa vilema, watu waliokuwa viziwi, watu waliokuwa vipofu, watu waliokuwa wahitaji, hawana msaada wa namna yote, walikwenda na kukaa mahali pale. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anakaa chonjo, kaa chonjo. Anasema pakitibuliwa tu. Oh, haleluya. Mimi nitakakutimukia, mtanikuta juu ya maji. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaruka kwenye maji kila siku hawaponi, kwa sababu mwingine kaisha muwai. Kwa hiyo na huyu mtu alikuwepo hapo ni kiwete, amekaa katika mlango huu mzuri kwa miaka 38. Tukaniambia mimi nina matatizo ya kwako yamekaa muda gani? Miaka 2 tu. Miaka 5 tu. Umeachwa mara ngapi? Mara 2 tu.
Ndio zinakupa pressure. Mbili tu za kuachwa. Umeumwa muda gani? Miezi mitatu tu. Ndio na imani imekuwa hoi bintaba. Miezi mitatu tu. Huyu miaka 38. Hebu sema 38. MTBC tangu imeanza ina miaka 11. Kwa hiyo fikiria mara tatu alafu ongeza na miaka 5. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikuhesabie 38. 38 ni maana yake 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rudia mara tatu, ongeza 8. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiacha ya kwanza, nasema sijafikia 38. Umeacha ya 5, haijafika 38. Imefika ya 7, haijafika 38. Imefika ya 15, haijafika 38. Oh, haleluya. Huyu alikuwa amekaa miaka 38. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa pili pale, wa pili na watatu anasemaje? Tusome pale sasa. Nisome wakati tunaendelea. Anasema hivi. Anasema na huko Yerusalemu palikuwa penye mlango palikuwa na birika iitwayo Bethesda, nayo ina matao matano. Mstari wa 3 anasemaje? Anasema ndani yake kulikuwa kuna jamii kubwa ya wagonjwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza. Mstari wa 4 anasemaje? Anasema kwa maana kuna wakati malaika alikuwa anakuja na kutibua na aliye wa kwanza anaingia. Mstari wa 5 anasemaje? Tano anasema na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi miaka mingapi? Sema kwa maneno yako, miaka mingapi? Usimwache Mungu kwa sababu ya tatizo ulilonalo. Bwana asifiwe. Don't leave God because of your problem. Huyu alikaa na miaka 38. Mgonjwa, kiwete, omba omba miaka 38. Apati lishe bora. Anasubiri tu maji. Na sijui kama unaelewa. Tuseme birika liko hapa kuanzia hapa kwenda. Wakati anaendelea kujivuta na matako, ghafla kuna mtu huku mwenye speed. Anatoka, anamwambie tunakokwenda. Mwambie jirani yako tunakokwenda. Sio swala la speed. Ni swala la upendeleo wa kimungu. Ndio maana Jumapili iliyopita nilikusomea Zaburi ya 20 mstari wa 7 mpaka wa 9. Anasema wengine wanataja magari, wengine wanataja nyumba alizonazo, wengine wanataja farasi. Sisi tunalitaja jina la Bwana maana tunakokwenda our capacity no longer matters. Uwezo wetu hauna kitu. We only need God. Na ndio maana anasema nakuhitaji Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu ndugu alikuwa amekaa hapa miaka 38, mstari wa 6, wa 5 wa 6. Aha. Tuko mstari wa ngapi? Haleluya. Mstari wa 6 anasema Yesu alipomwona amelala mahali pale na akijua ya kwamba amekuwa na shida hiyo kwa miaka 38. Hebu mwambie jirani yako, Yesu alijua amekaa pale miaka 38. Mwambie jirani yako hakuna unachopitia leo ambacho Yesu hajui umepitia kwa miaka mingapi. Kwa hiyo acha kumuuliza Yesu maswali, uko wapi Mungu? Anajua. Yesu alipomuona na akijua amekuwa hali hiyo kwa miaka mingi, alimwambia wataka kuwa mzima? Ungekuwa wewe ungejibuje? Mtu anakuuliza uko katikati ya shida, Nelson, unahitaji hela 200,000. Alafu mtu anataka kuuliza unataka nikupe pesa? Wewe ungejibuje? Jibu rahisi lilikuwa ndio nataka. Agustino anahitaji mke na amekaa miaka hii yote. Namuuliza Agustino, unataka mke? Agustino anaanzaje? Ona huyu mtu alivyosema mstari wa 7. Akaanza kuelezea matatizo yaliyoko. Unajua sijasoma, unajua sina kitanda, unajua nini nini, unajua sijajenga nyumba, unajua nini sina chakula cha kumlisha, unajua. Wewe umeulizwa unataka mke, unataka kupesa. Aitaka jibu rahisi ilikuwa nataka pesa. Huyu mtu anasema, unajua, yule mgonjwa akaanza kumjibu, Bwana unajua mimi sina mtu wa kunitia majini. Ulichoulizwa unataka kupona?
Inawezekana yule anayekuuliza ndio anayekutia majini. Hii ndio shida ya watu wengi. They miss when God visits them. Unakosa wakati Mungu anapokutembelea. Mungu anapokuja kwako anakuuliza. Mungu akikuuliza swali si kwamba hajui jibu. Mwambie jirani yako, Mungu anapokuuliza swali haina maana hajui jibu. Alimuulizaga Yeremia katika Yeremia sura ya kwanza, akamuuliza Yeremia, unaona nini? Kwani Mungu alikuwa aone? Akasema naona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia umeona vema, kwa sababu umeona, yani umeona vema maana yake umeona kama nilivyoona. Ninaliangalia sasa neno langu ili nili. Kwa hiyo kila wakati ukiulizwa swali na Mungu, kuwa makini unajibuje. Bwana asifiwe sana. Kuna watu mko hapa, Mungu akiwauliza mnaanza kujibu, oh, unajua sikwenda shule. Oh, Mungu anakuambia kuna kampuni nenda kafanye kazi. Unaanza kusema, oh, Mungu unajua pale wanataka watu wenye masters. Yeye akakwambia kafanye kazi. Ameuliza masters, ameuliza PhD, amesema kafanye kazi. Peleka application. Unajua mimi nikitangaza kazi ya mtu ambaye nahitaji mtu mwenye masters, alafu akiniletea application mtu mwenye certificate, nitakuwa interested kumuita nimuone. Nione huyu mwenye certificate ana courage gani ya kuiomba kazi ya mtu mwenye masters. Yaani lazima nitakuwa curious. Bwana asifiwe sana. Nazungumza kama manager, hebu mwambie kama manager. Ukikutana na manager kama mimi, tukitangaza kazi ya masters, aka apply mtu mwenye certificate, lazima mimi nitataka nikuone. Nione una courage kiasi gani. Wewe tumetangaza kazi ya masters, wewe unakuja kuiomba. Lazima huyu mtu amejiamini kiasi kwamba anajua my capacity ni sawa na mtu mwenye masters na anaweza akafanya vizuri kuliko mtu wa masters. Ndio maana nasema kuinuliwa hakutoki mashariki wala hakutoki magharibi. Ngoja niseme, ngoja nikutafsirie andiko hilo. Mnajua kuna watu wengine wanasomaga tu maandiko. Nimesema kuinuliwa hakutoki mashariki wala magharibi, kunatoka kwa Bwana. Ngoja nikutafsirie maana yake. Kuinuliwa sio matokeo ya cheti chako. Watu wanaanza kunielewa. Kuinuliwa sio matokeo ya kujuana. Kuinuliwa sio kwa sababu unatoka kwenye familia ambayo inafahamika yenye hela. Anaposema kuinuliwa hakutoki mashariki wala magharibi, kunatoka kwa Bwana, anazungumzia kwamba it is the God who promotes. Mungu ndio anainua kwa wakati wake, kwa mahitaji yake mwenyewe. Kuna wakati utakatishwa, utawekwa mahali ambapo Mungu anakuweka kwa ajili ya ajenda ya kifalme. Kuna watu wanielewe. Wiki hii nilikuwa nasoma Mwanzo na nikakutana na ile habari ya Yusufu. Mfalme ameota ndoto na Farao ameota kwa habari ya masuke 7 na habari ya ng'ombe 7. Akizungumza habari ya miaka 7 ya chakula na miaka 7 ya njaa. Alafu baadaye akashindwa, watu wote wakashindwa kutafsiri ndoto. Alafu baadaye akaja Yusufu. Yusufu akatafsiri ndoto. Akamwambia hivi mfalme. Akamwambia mfalme, tafuta mtu mwenye uwezo, mtu mwenye ujuzi ambaye ataweza kuhifadhi chakula ndani ya miaka 7 ili miaka ya njaa itakapokuja nchi ipate kuwa salama. Yusufu mfalme akawageukia watu akasema, nyie wote si mmewauliza kutafsiri ndoto mmeshindwa eh? Nyie nyote si mna madigrii? Yaani ndio alichokuwa anawaambia. Si mainjinia nyie? Si maprofesa nyie? Kwa sababu wale waliokuwa na tafsiri ndoto pale kwa mfalme walikuwa ni waganga wa Misri ambao wamefikia cheo cha juu cha uganga. Yaani ungesema maprofesa. Sema si mmeshindwa kutafsiri? Haya. Yusufu akamwambia, hawa wote ameshindwa wewe. Akauliza, jamani, huyu si ndio ameweza? Simpe huyu. Kwa hiyo unaenda si kwa sababu ya position. Yusufu alishika ile position, hatuambiwi akienda shule yoyote. Hakwenda school of management. Umekazana kutafuta school of management, umemwacha Mungu. Ndio maana unatafuta management position na hutawahi kuzipata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, na pastor, niko busy hapa kazini, nafanya kazi kwa bidii ili niwe manager. Wewe mtafute Mungu. Mungu ndio akiamua kuweka manager, anakuinuaga tu sana. Mimi nina ushahidi wa watu, nina mshahidi wa dada mmoja ni aliishia form 3 leo hapa Tanzania ni manager katika kampuni moja kubwa, sitaki kuitaja kwa jina lake. Nikiwaambia watu hapa mtashtua. Hey, pale form 3, hey, manager. Shida yako umeangalia vyeti.
Ndio maana huendi kokote na hautawahi kwenda kokote. Sababu sio vyeti vinakufikisha mahali unataka kwenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dada huyu ndugu akaanza, unajua sina mtu wa kunipeleka. Yesu anamuuliza unataka kupona? Yesu alipoona aelewi somo, hebu mwambie alipoona aelewi somo. Nampendea Yesu hapo tu. Akiona uelewi somo, anasema tutalifix baadaye. Ngoja tutende kwanza, alafu tutafix baadaye. Oh haleluya. Akamwambia beba godoro. Mtihani wa pili. Nikasubiri nione yule ndugu atabeba abebi. Maana Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako unaweza ukakosea mara ya kwanza. Unaweza ukakosea kujibu mara ya kwanza. Usikosee mara ya pili. Maana yule ndugu alishajua nimechemsha. Jibu la kwanza nimechemsha, la pili sichemshe. Bwana asifiwe sana. Alipoambiwa beba godoro, akili ilikuwa inamwambia leo ni Jumapili. Jumapili haturuhusiwi kubeba vitu vizito. Kwa sheria za Kiyahudi hauruhusiwi kubeba nini, kufanya kazi yoyote. Alipoambiwa beba godoro akasema nimekosea ya kwanza, marufuku kukosea nini? Akabeba godoro akaweka kichwani kwake, akaanza kutembea. Alipokuwa anatembea, Mafarisayo wakuu wa dini, sikiliza dini, mwambie jirani yako dini. Dini itakuzuia kufika kwenye hatima ya maisha yako. Wakuu wa dini wakamwambia, halo, simama. Hilo nini umebeba? Godoro. Hawajui ya kwamba alikuwa kiwete. Maana walikuwa wanampita kila siku. Baada ya kujiuliza, ndugu yetu kiwete umeponaje? Wanauliza hilo ulilobeba ni nini? Wakamwambia, hujui kwamba leo ni Sabato? Akasema, najua kabisa leo ni Sabato, lakini yule aliyeniinua chini, yule aliyeniinua akaniambia inuka uende, aliniambia nibebe godoro. Wewe endelea kushika dini yako. Oh, mchungaji, unajua mimi siwezi kuokoka, dini ya wazazi, siwezi kuacha dini ya wazazi wangu. Hey, ishike tu, ishike tu. Nakwambia dini, mwambie jirani yako dini itakufanya ugonge mahali. Akamwambia siko tayari kushika dini yenu. Aliyeniokoa, aliyeniinua mahali ambapo malaika walikuwa wakija watu wananitangulia, huyu aliniambia ibeba, na huyo ndiye nimebeba. Baadaye Yesu alipokutana naye akamwambia, ulijibu vizuri sana, usitende dhambi. Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu we no longer live in the land of forgetful. Hatuishi tena katika nchi ya watu waliosahauliwa. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye Mungu unamkumbuka leo. Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye unainuka ili uweze kumtendea mema katika nyakati hizi za mwisho. Baba, asante kwa sababu kuna milango ambayo unaifungua kwa watu. Mungu umenisemesha kwa nguvu kubwa sana ya kwamba kuna watu wana majina ya kina Mephibosheth. Kuna watu wanakaa katika nchi ya Lodebar. Kuna watu wanakaa kama huyu kiwete ambao wana miss the opportunities ambazo umezileta katika mikono yao. Mungu wasaidie kwamba wasimiss the opportunity. Wasaidie wasiendelee kukaa katika nchi ya Lodebar. Wasaidie wasiendelee kukaa katika majina ya Mephibosheth. Mungu wasaidie, ingilia kati the situation that they are in. Ingilia kati Mungu nafasi ambayo wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu umesema wewe ni Mungu ambaye unamuinua mnyonge toka mavumbini na unamketisha pamoja na wafalme. Wainue Baba kutoka mavumbini na uwaketishe pamoja na wafalme. Wajibu Mungu katika saa ya uhitaji wao. Wajibu Mungu katika saa ya kukata kwao tamaa. Wajibu Mungu katika saa ya kudharauliwa kwao. Wajibu Mungu katika saa ya kushushwa chini kwao. Asante kwa kazi hii kubwa ambayo umeianza ndani yao. Ujumbe huu uendelee kusound, uendelee kusema ndani ya mioyo yao. Baba, yule aliyelala kitandani saa hii akainuke katika jina la Yesu. Yule biashara iliyopoteza matumaini akainuke saa hii. Watoke katika nchi ya kudharauliwa na waingie mahali ambapo watatembea katika baraka yao. Asante kwa ajili ya mkono wako na asante kwa ajili ya ukuu wako katika jina kuu la Yesu Kristo. Inawezekana uko mahali hapa na unatamani Mungu akutendee haya niliyoyasema.
Lakini hujawahi kuokoka. Mlango wa kwanza wa Mungu kuanza kuingilia kati hali ulionayo, Mungu anataka abadilishe jina lako, abadilishe cheo na hadhi ulionayo. Mungu anataka aingilie kati maisha yako. Hujaokoka na unatamani Yesu akupe maisha yake na wewe umpe yako machafu, uanze kuishi katika maisha ya Yesu, uokoke na wewe uanze kumpenda Yesu Kristo aliyekupenda kwanza. Nyosha tu mkono wako pale juu nyuma, niombe pamoja nao. Hujaokoka na unataka kuokoka, nyosha mkono. Hujaokoka. Asante kwa walionyosha. Asante. Asante dada yangu. Nyosha tu. Haleluya. Simama kwa ujasiri tafadhali. Asante kaka yangu pale. Simama kwa ujasiri, njoo hapa mbele. Nataka niombe pamoja nawe. Hujaokoka na unataka kuokoka, usiogope. Njoo tu hapa. Dada, njoo tafadhali, usiogope. Asante. Asante, njoo tu. Asante. Thank you Jesus. Asante, njoo tu. Njoo tu, usiogope. Asante kaka. Usiogope. Usiogope. Mungu anaingilia kati. Don't fear, usiogope. Asante. Mashemasi wasaidieni hao wengine huku tafadhali, ambao wanaamua leo, wanasema ni kweli nimeishi katika nchi ya kudharauliwa. Ni kweli nimeishi katika nchi ya kukata tamaa. Njoo tu. Njoo tu. Dada njoo tafadhali. Yule dada pale aliinua pia mkono. Usiogope, njoo. Wewe unayerudi unayeangalia nyuma, njoo. Just come. Njoo tu, usiogope. Usiogope. Uliinua tu mkono. Njoo, usiogope. Ulazimishwi lakini njoo. Hallelujah. Just come. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Njoo tu. Asante. Asante. Asante dada yangu. Yes, asante. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana. Asante kwa ajili ya uamuzi ambao unaofanya. Njoo tu. Njoo tu. Na kama umekaa na jirani yako na anaogopa, msaidie tafadhali. Njoo naye tu. Msaidie. Mwambie karibu, njoo tu. Naomba nikusindikize. Mwambie tu, muulize umeokoka. Mwambie umeokoka. Muulize tu umeokoka. Mwambie naomba nikusindikize. Mwambie naomba nikusindikize. Hallelujah. Thank you Jesus. Pastor Agustino tafadhali. Sogea tu mbele uombe na watu hawa. Hallelujah. Nyosha mikono yenu juu. Mungu amewakumbuka na Mungu amekumbuka maisha yenu. Haijalishi past yenu, haijalishi maisha yenu mnayotoka, yanaweza yakawa ni machafu, yananuka, lakini Yesu Kristo anasema kwa maana jinsi hii Kristo ameupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Amekuja ili akuokoe. Haijalishi unaishi katika dhambi za namna gani, yuko tayari kuanza pamoja na wewe. Inua tu mikono yako, funika macho yako, na kule nyuma nyosha mikono kuelekea watu hao. Tuombe kwa ajili yao. Ukijisikia kutoka kule kuja kuomba nao, njoo uombe nao. Just come and pray pamoja nao. Karibu Pastor Agustino.
Amen. Unaweza kurudia maneno haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba rehema zako, naomba Yesu unisamehe dhambi na makosa ya kila namna ambayo nimekutenda, nisamehe Yesu, nitakase kwa damu yako na kuniokoa.
Nakuja mbele zako, naomba rehema zako, naomba Yesu unisamehe dhambi na makosa ya kila namna ambayo nimekutenda. Nisamehe Yesu, nitakase kwa damu yako na kuniokoa.
Tangu sasa mimi ni wako, katika jina la Yesu, Amen.
Tangu sasa mimi ni wako, katika jina la Yesu. Thank you Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, karaboshata, natangaza neema ya kiungu kwenye maisha yenu kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, upate wepesi katika safari ambayo umeianza katika jina la Yesu.
Omba tu kwa ajili yao, ombeni kwa ajili yao. Mashemasi, omba kwa ajili ya watu hawa, omba kwa ajili ya watu hawa, omba kwa ajili yao, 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 omba kwa ajili yao.
Mungu achilie wepesi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, upate wepesi, upate wepesi katika safari ya wokovu ambayo umeianza
Baba, ninawaombea upenyo, nawaombea maisha mapya, nawaombea mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Nawaombea mwanzo mpya, nawaombea mwanzo mpya, nawaombea mwanzo mpya, nawaombea mwanzo mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kisiwepo chochote cha kuwarudisha nyuma, kisiwepo chochote cha kuwakatisha tamaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila vifungo vya kila namna viachie maisha yenu kwa jina la Yesu.
Wanapoanza mwanzo mpya, wanapoanza mwanzo mpya, wanapoanza mwanzo huu mpya, ninawaombea mwanzo mpya.
Safari hii mpate wepesi, nguvu za kiungu ziwaandame na kuwawezesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika Jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila vifungo viachie nafsi zenu, viachie maisha yenu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila nira za kichawi, za kiganga, za mizimu, toka, achia kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haijalishi wameketi katika nchi gani, Baba, ninawatoa katika nchi hiyo, ninawatoa katika makosa hayo, ninawatoa katika makosa, Ninawatoa katika dhambi, ninawatoa katika makosa, nawatoa katika vifungo, nawatoa katika dhambi, nawatoa katika jina la Yesu. Kila kifungo cha kipepo, kila roho za giza, kila chochote kilichoshika maisha yao, natamka kiachie, kiachie maisha yao, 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 katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Neema ya kiungu iwabebe, neema ya kiungu iwawezeshe, neema ya kiungu iwabebe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
May you have a fresh start. Ukaanze mwanzo mpya, ukawe na mwanzo mpya, ukawe na mwanzo mpya, ukawe na mwanzo mpya, ukawe na mwanzo mpya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, maana ni wewe unayesema kwamba kila ajaye kwako hautamtupa nje kamwe.
Amen.
Katika jina lako tunashukuru Bwana, amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Mnaweza mkaambatana na mashemasi hawa tafadhali, ili tupate majina yenu, tuendelee kuwaombea. Haleluya. Tuendelee kuwaombea. Haleluya. Thank you Jesus. Asante Yesu, asante Yesu. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Umebarikiwa na ujumbe huu, mpe Yesu Kristo makofi. Na wewe ambaye unanifuatilia kwa njia ya mitandao, Mungu akuinue na Mungu akubariki sana. Kama umeokoka, Mungu akubariki. Tafuta kanisa linahubiri kweli ya Mungu na nenda kajitambulishe hapo. Tafuta makanisa ya MTBC, na kama uko Moshi tafadhali njoo katika kanisa la MTBC hapa kwa Alfonsi, na Kristo atakutana na maisha yako. Amina. Mungu akubariki sana sana sana. Andaa sadaka yako sasa, sogea mbele kama una fungu la 10 tumtolee Mungu, na kama una matoleo mengine tafadhali simama pia mbele ya hapa tuweze kumtolea Bwana. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Sogea mbele kama una fungu la 10 tafadhali. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Na kama unanifuatilia kwa njia ya mtandao au kwa njia ya redio na unataka kutoa sadaka pamoja nasi, we pia unaweza ukatoa pamoja nasi katika namba zetu za simu. Unaweza ukatumia namba yetu ya Tigo ya lipa namba, namba yetu ya Tigo ya lipa namba, namba 68 26 64, 68 26 64. Lipa pale sadaka yako na Mungu akubariki sana. Kama ni akaunti, unaweza ukatoa katika akaunti yetu ya CRDB, CRDB akaunti nambari 015 048 768 7900. Toa pale na Mungu akubariki sana. Baba, ninakushukuru kwa kila aliyesimama katika madhabahu hii ambaye anatoa sadaka, wanatoa mafungu ya 10, kuna ambao wanatoa nadhiri zao, kuna ambao wanatoa matoleo na sadaka kwa kadri ya ulivyowabariki, kuna ambao wanatoa dhabihu, kuna ambao wanatoa kwa kadri ulivyogusa mioyo yao na wamechagua kutoa kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Ninaomba uzipokee sadaka hizi kwa moyo wa shukurani, uwaongeze na kuwazidisha na kuwafungulia kila mlango katika maisha yao. Wamebarikiwa hawa na ninawataja kwamba ni vichwa katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mungu akubariki sana. Karibu mtolee Bwana sadaka, na Mungu akuongeze na Mungu akuzidishe maradufu katika jina kuu la Yesu Kristo. Shalom.